Mitandao bwana ina mambo yake, na watu wengi sana wamekuwa wakishare vitu vyao vingi sana kwenye mitandao mpaka inakadiriwa kwamba wanavuka mipaka. Na siku ya leo mkali wa Bongo Flava TID Mnyama Kigogo ameweza kushare picha yake akiwa ameonekana amekula kipondo cha hali ya juu na akiwa anavujavuja damu sehemu mbalimbali za mwili wake, shati yake pia ikiwa imeroa damu kama unavyoiona hapo, na akaweza kuandika caption kwamba washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It's so sad. Jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi na yuko na backup za kijambazi. Na kwenye sehemu ya comment mastaa wengi sana wamejitokeza kumpa pole, wakina Wolper, wakina Professor J na wengine wengi sana, wakina Fid Q wakimpa pole TID kwa hicho walichokifanya, lakini watu wengine wakaanza kumshambulia kwamba kulikuwa na namna gani ya wewe kuanza kuposti ukiwa hivyo na damu na vitu kama hivyo, kwa sababu picha inatisha, ungeweza kuanza kupata matibabu, lakini wewe umeanza kushare. Wengine wakidai kwamba inawezekana unatufanyia maigizo kwa sababu huwezi ukapewa kichapo na majambazi alafu ukapata na muda wa kupiga selfie. Lakini haya yote yanaweza yakawa yanawezekana kwa sababu miaka ya hivi sasa hivi mitandao imekuwa ikitumika sana. Mtu anapopata tatizo, kitu cha kwanza anaweza kakimbilia kwenye mitandao, na hata zinapotokea ajali basi watu unakuta na simu na nini, habari zinasambaa faster. Kwa hiyo hiyo ndo habari iliyofikia. Lakini hata hivyo TID hajasema kwamba majambazi hao walimpiga saa ngapi, kwa sababu picha inaonekana kama imepigwa mchana hivi. Kwa hiyo hajasema kwamba majambazi hao wamechukua nini au walikuwa wanataka nini na wamempiga kwa sababu gani. Yeye amedai tu kwamba wakiona unasikika. Kwa hiyo majambazi kama tunavyofahamu huwa wanataka kuchukua kitu, kama ni watu wanaomuonea wivu basi hao sio majambazi. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta kwa sababu hapa ndio sehemu burudani zinapozaliwa.